Kwa hiyo nilivyokuwa nimeenda kuanza dawa, nilikuwa niko kwenye umbile langu la kibinadamu ambalo Mwenyezi Mungu ameniumba nalo.
Mm. Mm.
Kaanza zile dawa za ARV.
Mm.
Ilivyofika mwaka mmoja,
Mwaka mmoja.
mwaka mmoja nikabadilika.
Mm. Lakini samahani nikuulize kidogo. Unapokwenda hospitali wakakugundua wewe ni positive, walifanya vipimo vyote kujua afya yako na wakakupa kabisa, bwana wewe una tatizo A B C D? Hamna, ilikuwa ni positive tu basi ukaanza dawa.
Nikaanza dawa.
Mm-hmm.
Baada ya mwaka mmoja nikaumuka,
Mm. Kilo zikazidi.
zikazidi kupita kiasi.
Mm.
Nikaendelea. Mwaka wa pili nikaumuka zaidi,
Mm. Mm. Lakini kila mwaka zilikuwa zinaongezeka kilo ngapi?
zinaongezeka kilo. Yaani kwa sababu unapoanza nilikuwa na kilo 75.
75.
Sema kwenye hapo sikufanya takwimu kusema nilikuwa naongezeka kwa kilo ngapi kila mwaka.
Mm. Mm.
Baada ya miaka 4
Mm.
nikajikuta nimenenepa
Mm.
maziwa, nimeota na maziwa mengine mgongoni. Yaani na maziwa 4.
Mm.
Huku minyama inamwagika na huku na manyoya.
Mm. Mm.
Miaka 4 nikasema ngoja niingie kwenye mazoezi.
Mm. Mm.
Nikaanza mazoezi.
Mm.
Mazoezi yale ni ya kuruka, nilifanya mazoezi kwa nguvu zote, nikitarajia mazoezi pamoja na kuacha ugali kabisa.
Mm.
Unasema huu mwili mkubwa acha vyakula vya wanga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mwaka mzima sikula ugali kabisa, wala wali wala kitu chochote. Nilikuwa naishi kwa kula mayai, samaki, michemsho.
Mm.
Kupima kwenye mzani baada ya mwaka mmoja na mazoezi kwa wingi, nikapungua kilo 2.
Mm. Mm. Kilo 2 kwa mwaka mmoja.
Kilo 2.
Mm-hmm.
Kubwa zaidi lililokuwa linanitesa na kunisumbua, nikilala usiku lazima niweke taulo hapa, taulo, kwa sababu nisipoweka taulo hapa mdomoni kuna mate yanamwagikaga mengi, dokta, mate mengi, mate mazito.
Mm. Mm. Taulo. Mm. Mate. Mm.
Haya, lingine zaidi,
Mm.
maisha yalikuwa mazuri na mwenzangu. Baadaye tukaanza kutumia ili anikute lazima aweke mto, maana nimenenepa sasa, huku hafiki, aweke mto, kiuno kuuma.
Mm. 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 Mm.
Baadaye hata mto ule wa kwanza ukawa hufanyi kazi, ikabidi hiyo inawekwa mito miwili ili anikute.
Mm. Mm.
Kibinadamu hata ningekuwa mimi mwanamke wa design hiyo, ni kazi kwa kweli.
Ni ngumu. Mm.
Haya, kubwa zaidi maji.
Mm.
Yaani ile anafanya hivi hivi, kuna maji yanamwagika huku chini kama bomba, sijui yanakotoka.
Mm. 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 Lakini hali hii yote inapokutokea wakati sehemu unachukulia ARV, wanakupa msaada gani?
Naenda ukienda wanakupa dawa za kuweka, wanakupa tu, wanasema mama, hiyo ni shida ya kawaida tu itaisha.
Mm.
Wanakupa dawa labda za kuweka zile za kupochika huku chini.
Kabla hujaanza kutumia ARV maji yalikuwa hayatoki.
Sijawahi kuona chupi, naweza nikavaa hata wiki au hata nikikutana na mwenzangu sijawahi kuona hayo maji.
Haina. Kwa maji yamekuja baada ya kuanza kutumia hizi ARV.
Tumia
Mm.
Ndio nikajikuta nimebadilika.
Inakuwaje shida ya kawaida wakati ilikuwa haipo, sasa ikiwepo? Kumuuliza daktari kwa nini imekuwepo wakati ilikuwa haipo.
Wakasema ndio maana mama tulikwambia unavyoanza hizi dawa zinabadilisha
Zinabadilisha maumbile ya mwanadamu.
zinabadilisha maumbile. Kwa hiyo utaanza kuishi maisha ambayo hukuwahi kuishi.
Mm. Kuyaishi. Mm.
Haya, baada ya hapo nikapata ugonjwa wa kuanguka.
Mm.
Nilikuwa naanguka masaa 4 naanguka.
Masaa 4 unaanguka.